Je, mimi ni dhambi? Mwana wa Mungu afe kwa ajili yangu. Ajabu, ajabu, ni ajabu hiyo, ajabu, ajabu, ni ajabu hiyo, ajabu. Yesu kajitoa kwa ushujaa, akavikwa taji ya miiba kichwani,
Tuseme Yesu habari njema za ufalme. Yesu alifundisha, Yesu aliponya wagonjwa, Yesu alipana mikate na samaki, Yesu alifufua wafu, Yesu alitembeza viwete na vipofu akaona, Yesu alisafisha hekalu. Amen, amen. Yeah. Hao ni watoto kwa pamoja ambao wame
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Napenda kusema Mathayo sura ya 26 mstari wa 14 mpaka wa 16. Inasema, ndipo mmoja wa wale 12 anayeitwa Yuda Iskariote akaenda kwa wakuu wa makuhani akasema, mtanipa nini ili nimsaliti kwenu? Ili nimsaliti kwenu? Wakamwagizia vipande 30 vya fedha. Tangu wakati huo mpaka akakuwa anatafuta nafasi nzuri ya kumsaliti.
Amen. Makofi kwa mtoto. Anatupa
Getsemane ni mahali ambapo Yesu alihuzunika na kufadhaika kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Amena.
Amen. Kwa kifupi anatuambia Getsemane, ambapo ni mahali Yesu alihuzunishwa na kufadhaika kuona mema aliyoyafanya, lakini bado wanadamu wanaendelea kumfuata na marungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna mtu wetu wa mwisho kabisa ambaye atatuambia habari za Baraba.
Tenda kuongea. Baraba alikuwa mwizi aliyefunguliwa, Yesu akasulubiwa ili mimi na wewe tukombolewe.
Makofi kwa watoto. Amena. Shairi hili limeandaliwa na watoto ambao ni watoto wa kundi letu la kwaya ya msingi. Wengine hawakupata nafasi kabisa kwa sababu muda haukutosha. Mungu abariki watoto. Kuna zawadi yenu mtaitoa baadaye, tuiache madhabahu wazi.